Utaanza kupiga. Kama hivyo nimeshapiga. Kuingia ndani huku kwenye piano roll, una double click tu basi inafunguka. Kwa hiyo unaweza kutumia hivi mshale hapa kukuza ili kuangalia umepiga vipi, ili kuedit kama hivyo tu. Kwa hiyo kwa mimi hapa nilishaweka batani yangu hapa jinsi ya kukata.
It's 6 o'clock.
Kukata unaweza ukaenda hapa kuchagua mkasi kata tu. Okay. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitaenda ndani huku nita select all, command A, au unakuja hapa kwenye edit unakwenda select all, alafu unabonyeza Q quantize, au unaenda hapa unachagua hii hapa time quantization, na unabonyeza hapa Q, unaenda hapo unachagua labda 16 una quantize. Kwa nimekata, nakichukua hiki kinakiweka mwanzoni, unachukua una kihold, una kidrag, unabonyeza alt, select all, unabonyeza J kuunganisha. Sasa naweza nimetaka hiki kijirudie hapa, kwa hiyo nitakachofanya na select na kihold na kukishika napeleka ninapopataka, nashika alt na unakuwa umesha kama umekiclone. So kwa hiyo kwa sababu hiki hapa kipo kinafanana na hiki, nikitaka kukibadilisha kisifanane kidogo, then nika select hiki hapa, nikashika command na shift, nikatumia vimshale hivi vya kwenye keyboard cha juu, nikatumia alt, ni samahani kidogo, una select unatumia alt na shift na mshale wa kwenye keyboard wa kuelekea juu, unahamisha, unapandisha octave. Kwa hiyo hii hapa inafanana na hii, nikitaka isifanane na select alt shift kimshale cha kwenye keyboard cha juu. Kwa hata hii ya pili nikitaka nayo ibadilike, naweza nika select hiki hapa labda chochote tu, hata.
Hiki hapa nikakihamisha, Alt Shift kimshale cha juu cha keyboard. Naweza nikaendelea kutafuta saundi nyingine nipate kinanda kizuri zaidi. Naweza nikatafuta hapa hapa, labda hiki. Kama hiki nimekipenda, lakini kina bezi sana. Kwa hiyo nikitaka kupandisha vyote viende octave ya juu, nabonyeza, naenda hapa kwenye edit, select, select, select all, alafu nashika Alt na Shift kwenye keyboard yangu na button ya keyboard ya kwenda ya mshale wa juu. Yeah. Hapo sawa. Kwa naweza nikaduplicate kutafuta saundi nyingine ambayo kama hiyo inavuta. Kwa naweza nikapiga kiki kwa sababu nataka tu kiki ziende moja kwa moja tu. Kwa nitaenda kwenye hii sampler yangu, nitachagua sample, nitaenda kwenye meja, no, nitaenda kwenye afro. Kuna kiki yangu hii namba 3, namba 2, nitaichagua. Nitaweka play hapa. Kwa hiyo ukiwa huja swing kuna ladha fulani hivi inapotea, lakini ukisikiza hivi zikiwa kavu zinakuwa kwenye timing, zinakuwa ndio nzuri, lakini hazina utamu kama ukiswing. Sikiliza zilivyo sasa hivi kabla ya kuswing. Nikiswing yani zinakuwa kama zina delay, lakini ndo ladha yenyewe inapokuja kwenye bounce. Okay. Kwa kama kuna sehemu yoyote nitakuwa nimewaacha, nitakuwa free kwenye comment kuniambia kitu gani mmekimisi ambacho mnashindwa kukielewa nikirudia katika wiki ijayo. Kwa hiyo nafanya kama mwenyewe ili kuonesha tu kwa Kiswahili watu wote mjue, ila mnapoona nimewaacha mnaweza mkaniambia kwenye message, kwenye comment nirudie.